Mkenya mmoja anayefahamika kama Peter Koome amejitolea kuhamasisha wananchi kuhusu huduma ya kwanza. Anatoa hamasisho kwenye matatu za hapa Nairobi. Mwanahabari wetu Innocent Ogaro aliungana naye ili kufahamu jinsi anavyoelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa huduma ya kwanza na jinsi ya kuokoa maisha.
Hii ni a training tourniquet, purposely for training.
Peter Koome, mkazi wa jiji la Nairobi, ni mfano wa kipekee wa mtu anayejitolea kwa moyo wake wote kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa huduma ya kwanza. Awali akihudumu kwenye ambulensi,
Ile kitu nafanya Nairobi ni nakuanga mtu wa huduma ya afya upande wa ambulance. So nimefanya kwa ambulance kama advanced emergency medical technician ama kama watu wanaita paramedics.
Koome alijizolea maarifa muhimu kuhusu huduma ya kwanza na tangu wakati huo amekuwa akiendesha kampeni ya elimu bila malipo kwa kuingia kwenye matatu na kuelimisha abiria kuhusu mbinu za kwanza za kupambana na dharura za kiafya.
Nimeanza hii huduma mwaka 2020 mpaka saa hizi wanafanya. Naingia kwa matatu, naenda nafundisha watu mambo na choking, kitu kama how to stop severe bleeding. Nimekuwa nikifanya hivyo kwa miaka mingi.
Kwenye mahojiano na Koome, anasisitiza kwamba lengo lake kuu ni kufahamisha jamii kwamba huduma ya kwanza ni bure na inaweza kuokoa maisha ya wengine na hivyo kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na dharura za kiafya.
So aim yangu ni wakati nafundisha kwa matatu ni at least kama ni bleeding, nataka tuelezeane. Kama ni bleeding, nikikuonyesha jinsi ya kustop bleeding, nitajua ya kwamba mwenye nimefundisha hiyo siku ameenda another country ama ako in a different county.
Licha ya juhudi zake kubwa katika kufikisha elimu hii muhimu kwa umma, Koome bado hajatambuliwa na serikali wala shirika lolote.
Unafunga hapa peke yake.
Koome anaelezea changamoto anazokabiliana nazo kila siku kwenye matatu, akisisitiza umuhimu wa kuwa mwangalifu barabarani na kuhakikisha madereva wanajua jinsi ya kutoa huduma ya kwanza wakati wa ajali.
Changamoto ziko nazo ziko kwa sababu moja, unaweza ambia driver wa matatu apunguze volume, hataki. Anafikiria unakuja kuuza vitu zako huko ndani, anakataa. Ingine, unataka kwenda kusimama ufundishe kitu fulani, pastor anasimama anafundisha, wewe sasa huwezi simama. I cannot reach all corners, so I need at least maybe manpower, ma resources, vitu kama hizo, ndio hii huduma pia iweze kufika kwa makanisa, kwa secondary school, universities and kwa community pale nyumbani.
Aidha, anamsihi Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen kuanzisha mikakati madhubuti ya kudhibiti ajali barabarani.
We have lost more than 600 people within a span of 2 months without even counting today. Akishapita speed ya 80, juu hakuna mtu anamuona, anaendelea kusonga, anaendelea kusonga, anaendelea kusonga. Yeye anakimbizana na masaa na pesa. Hajui ya kwamba gari akipoteza control kidogo inawamaliza. Many people have bought first aid kit, wameziweka pale kwa ofisi ama kwa gari to comply with the law. Hawaogopi kitu ingine, ni law peke yake wanaogopa. Wakisha comply na law, hiyo unapata hiyo first aid kit zingine zime expire, hazina kitu, na zingine zenye ziko bado they have never even opened them. Speed governor ikiwekwa, mtu akijaribu kutamper nayo inatuma signal kwa the sacco and again inatuma signal ingine kwa NTSA direct.
Koome pia anatoa wito kwa Waziri wa Afya Susan Nakhumicha kuhakikisha masomo ya huduma ya kwanza yanapewa kipaumbele katika mfumo wa elimu ya afya.
First aid ikuwe mandatory to all running institutions. The moment tumefundisha watu from primary, secondary and university, sasa tutakuwa na madaktari kidogo kidogo kule nyumbani. Mtu akikatwa, badala ya kuweka chumvi, anajua tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi.
Kwa kujitolea kwake na jitihada zake za kueneza elimu kuhusu huduma ya kwanza, Peter Koome anaonyesha mfano wa kuigwa na kusisitiza umuhimu wa kuelimisha jamii ili kuokoa maisha na kujenga jamii yenye ufahamu zaidi katika suala la afya sawia na usalama. Innocent Ogaro, KTN News.
Kwa taarifa yake Ogaro ndipo natamani.